Ticha anataka kuleta mazoea akapigwa four flip kipapatio cha kuku babake. Ticha, umejikosea. Mwamba anaitwa Bobby akamwachia kwanza teacher afu then akapoa babake. Ujamani muuaji wa hatari wazee, ila aliamua kuja kusoma shule ile afiche makucha yake kwenye vitengo vya uchunguzi na mapolisi babake. We! Sasa ile siku Bobby anahamia tu shule, wazee wa kupita nao aka wauni wakataka wamnyoshe jamaa ili ajue kwamba wenyewe ndo wakuu wa hizi kazi babake. Dogo mmoja akamweka panchi ya uso Bobby. E. Dogo umekanyaga moto peku dadadadadeki. Ila Bobby hakumind unaambiwa, kwa sababu kwa ngumi ambazo anakutanaga nazo akiendaga huko kwenye ishu zake za mauaji, hiyo ndogo babake ni kama mpapaso tu kudadadadeki. Maboya wakaanza kuchukua mazaga ya mwamba ikiwemo waleti yake bana. Bobby ameganda tu hapo unaambiwa. Hajamind wala nini. Ila sasa walivyoanza kuponda picha ya Bobby na familia yake ambayo ilikuwa kwenye wallet, hapo ndo pila lilipoanzia wazee. Bobby akachukua ile picha kwa hasira, afu mkono kufuli, ngumi jiwe kwa babake ukawa unakunjwa kiume ili madogo wanyooshe maelezo baba babake. Sasa kabla hajawanyoosha ticha akawa ametimba unaambiwa. Ah, kudadadadeki. Ikabidi madogo atembee bana, ila bila mwalimu chenye kingetokea Mungu ndo anajua, ndo maana aliwaepusha wazee. Sasa baada ya kushindwa kumpa dozi Bobby, wakawa wameenda moja kwa moja kumzingua deskmate wake babake ambaye anakaa naye kwenye dawati moja. Wakamwaga takataka juu ya meza yake huku anaendelea kumrushia matakataka mengine bana. Huyo dada anaitwa Kelly. Kelly akawa anasafisha matakataka kimya kimya unaambiwa. Bobby alivyoona kufanya chochote babake. Bwana bwana bwana, kuna siku sasa wauni wakawa wamemkamata Kelly, wakawa wameenda naye mpaka maabara aka laboratory bwana. Wakawa wamemnyang'anya pocket money yake yote, yani hela ya matumizi ya mwezi mzima. Kakeli, jamani hela yangu jamani, tulia mchuchu. Wakawa wamechana nguo bana. Wakati wanabishana naye Bobby alikuwa anashuhudia swala. Bobby akaona hapa mmejikosea. Ilo sago lililotembea ndani ya dakika kila mtu akawa anajishika kwake mzee. Baada ya kipigo Bobby alikuwa akiangalia muuni yoyote tu darasani, kila boya lazima atembee babake. Siku zilivyozidi kwenda bana, Bobby akawa anaendelea kujifanya mtakatifu kinoma hapo shuleni babake. Sasa siku moja ile Bobby anarudi tu nyumbani kwake, alikutana na bonge moja la kitu la kutisha kinoma noma. Ni kwamba muuaji mwenzie alikuwa ameuawa kinyama sana yani. Moja kwa moja Bobby akawa amejua kwamba ni nani ambaye amefanya hayo mauaji, akadaka bike ili akawanyooshe baba babake. We! Wamejikosea. Namba ya WhatsApp hiyo hapo kwa anahitaji kujua jinsi ya kupata full movies, yani full movie yenyewe na jina lake babake. Ni text WhatsApp, utatumiwa link ya kujiunga na channel then utakuja kunishukuru baadaye wazee. Usisahau kusubscribe na kuturn on the notification bell na au kengele unaambiwa, ili usipitwe na madude mapya yote kama vile updates za top 10 kwenye Sheshe Touches na updates za afya kwenye Approved babake. Ni follow kwenye IG, TikTok na FB @YegaMedia. Ni Yega Media wazee, utakuwa umeua kinyama nyama. Mimi naitwa Dia Mea OG. Aga. Bana, usikose maendelezo. This is Yega Media. Yega Media unaenda una follow kwenye platform zote au sio? TikTok, Facebook pamoja na IG, Instagram. Aga. Shii.